Na leo wallahi billahi, pengine hata katika hadhara hii tukisema tuzae naye na juzu 5 pengine hakuna. Kwa hiyo sahaba huyu akaleta rai tuikusanye Qur'ani iwe ni kitu kimoja ili iweze kukutwa na umma utakaokuja mpaka mwisho wa kiyama. Lakini pia tutie irabu. Qur'ani imeachwa na Mtume ikiwa haina fatateni, sukasrateni, dhamuteni, ikiwa haina. Masahaba wakaikhtilafiana katika kauli hii ya Sayyidina Uthman ibn Affan, wakasema lima naf'alu amran lam yaf'aluhu Rasulullah, wakikubaliana kwamba kullu muhdathatun bid'a, kwamba iweje tufanye jambo au tuliasisi jambo ambalo Mtume hakulifanya. Sahaba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, sahaba huyu yeye hakutafuta aya wala hadithi, akaleta siaki insha ya maneno machache ya lugha ya Kiarabu, akasema innahu la khair, kwamba kufanya hivyo kuikusanya Qur'ani sio jambo baya, ni jambo la kheri. Kwa hiyo tuikusanye Qur'ani iwe kitu kimoja, sio bid'a. Rai hiyo hawa maswahaba watatu wakakubaliana, wakamuita katibu wahi wakati huo nani, sahaba mmoja akaitwa Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu. Huyu ndiye kuwa wakati wa Mtume akiandika Qur'ani. Akaitwa huyu sahaba kufikishiwa fikira hiyo. Alipofikishiwa naye akaja na rai ile ile kwamba kwa nini tulifanya jambo ambalo Mtume hakulifanya, itakuwa ni bid'a. Sina Umar ibn Khattab akarejea maneno yale yale, innahu la khair, kuikusanya Qur'ani kitu kimoja sio jambo baya. Wakakubaliana, wakaikusanya Qur'ani ikawa ni kitabu kimoja, leo tunaita mushaf, na ikiwa na fathateni, kasrateni, dhamuteni na kadhalika na kadhalika. Hii hakuiacha Mtume Muhammad. Kwa nini wanaopinga yale ambayo sisi leo tunayaishi kwa sababu Mtume hakuyafanya, hii Qur'ani wanaitumia? Kwa nini wasikatae? Kwamba watafute Qur'ani ambayo Mtume aliacha kwenye milima, kwenye mapango, kwenye miti, kwenye mifupa. Ndio Qur'ani sahihi aliyoiacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo utaona hawa watu wana chuki binafsi na wana bughudha na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio kwamba maneno yao yana mashiko, hayana mashiko. Kama kila chenye kuzushwa ambacho Mtume hakukifanya ni bid'a, basi bid'a ya kwanza tukubaliane kwamba hii masafu leo isitumike. Tuitafute Qur'an aliyoiacha Mtume wakati anaondoka katika uwanja huu wa dunia, utaipata wapi? Ndugu zangu, Mayahudi aliposema Mwenyezi Mungu, walan tarudha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatakuwa radhi, hawatakupendeni Mayahudi na Manasara mpaka mfate mila zao. Mayahudi walipoona Uislamu umeshikamana kwa kauli ya Allah, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni katika dini ya Allah na wala msifarikiane. Wakatafakuri, wakaona hapana, hawa Waislamu ili wafarakane lazima tuwaingizie vitu vya kuleta farka. Wakadhamini mapambano, wakatoa mafedha na mafedha yakaundwa madhehebu yakiitwa Zumratul Wahabiyya. Waje wa waradi Waislamu ambao bahati nzuri na baba zao kabla hayajaja mambo ya kupinga maulidi walikuwa wanasoma maulidi, walikuwa wanasoma hitima. Sasa waulize, kama ni hivyo wazazi wenu na mashekhe zenu wameyaishi haya mambo, je, leo wako motoni? Kwa sababu paka wanakufa wazazi wao wengine wanasoma hitima, wanasoma maulidi, ambao wao wanatuambia kusoma maulidi ni hitima, tutakwenda motoni. Leo Mayahudi wameteka akili za Waislamu. Vitabu vya dini leo vimekuwa haviji kwa wingi na havichapishwi kwa wingi na havinunuliwi kwa wingi. Kwa sababu gani? Wametuletea mfumo ambao kitabu chochote unachokitaka ukikidownload kwenye simu kinakuja.
Leo hao wanaopinga mambo haya ya maulidi wa sabida, wao wanamuita Sheikh Google. Takwambia ngoja tuite Sheikh Google, sasa tunapata jawabu. Anatoa simu yake, anaandika sio hadithi gani ya kupinga maulidi, inakuja hadithi pale. Vitabu hatununui. Kwa hiyo tafikia hatua watatoa vitabu vyao vyote ambavyo viwekwa kwenye simu tunategemea leo, na majumbani hatuna, elimu imeondoka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndugu zangu, i'tasim bidinikum, shikamaneni na dini yenu, msiyumbishwe. Kuyumba ndiko leo kumetufikisha hapa. Maulidi zimekuwa hazina thamani. Yuko bwana mmoja najisikia hata vibaya kurejea maneno yake, uonyeshe kuona kwamba hawa sio watu wazuri na hawana lengo la kutengeneza dini, wana lengo la kudidimiza Uislamu. Anakwambia mtu kwenda kwenye maulidi kama hivi tulivyo, madhambi unayoyapata afadhali uende disco. Wallahi. Mwingine na clip nazo ataketaka nitamrushia. Mwingine akasema kwenda kwenye misikiti ambayo anaswaliwa mtume baada ya swala, zinaitwa tasbihi baada ya swala, ni afadhali iongezeke makanisa katika mitaa yenu kuliko ni kuongezeka misikiti ya kabila hiyo kwenye mitaa yenu. Jiulize, misikiti hii anatajwa Mungu na mtume, kwenye makanisa anafanywa shiriki Mungu miungu mitatu, lakini wanakuambia afadhali ya hayo makanisa kuliko ni misikiti. Waislamu, zindukeni, zindukeni. Bahati mbaya sisi ambao ndo tunayaenzi majambo haya, naomba niseme kwa kinywa kipana, hatutaki kusoma. Leo muridi katika watu ambao wanaaminiwa na kudhaniwa hakuna mushriki kama muridi. Wanafanyaje? Kwanza moja, wanaomba makaburi. Pili, wanaomba mitume. Tatu, wanaomba mawalii. Sisi tunapofanya tawasul, wao wanasema Waswahili, ukitaka kumpiga mbwa au paka mpe jina baya, kimburu. Utasaidiwa kwamba kweli kimburu atakula kuku wangu, atashambuliwa. Kwa muridi, baada ya kuonekana kwamba wao ndio wamesimama imara kuyaasisi majambo haya ya maulidi, wanadhoofishwaje? Wapewe jina kwamba ni mushirikina, wanaomba makaburi, wanaomba mawalii, wanamwomba Abdul Qadir. Na bahati mbaya wasemaji wa kuyasemea haya hawapo. Huyu Said Abdul Qadir Jilani bado mdogo, anakwenda katika tadris, mdogo sana. Amefika darasani, shekhe wake mwalimu bwana mkubwa huyu akiingia, mtoto mdogo kuliko darasa zima, akiingia